Ngoja tena tuambiwe 2027 ndo tunakuja tutengenezea barabara.
Kwingineko, watetezi wa haki za kibinadamu wamejitokeza kupinga mswada unaosemekana kuandaliwa kuelezea upya namna familia zinafaa kuwa. Wakizungumza hapa Nairobi, watetezi hao wa haki za binadamu wanasema kwamba kuna baadhi ya mashirika kutoka nje ya nchi yanayotoa msukumo wa mswada huo. Wanaharakati hao wameshtumu pia mwingiliano wote wa kubadilisha familia jinsi zinavyofaa kuwa humu nchini.
Tuwezi kuwa tulipigania Mau Mau, ancestors wetu walikuja wakapigana na tukapigania katiba, alafu mzungu kutoka Amerika, na juu kwa sababu anajua Kiswahili kidogo, wanakuja kutufunza venye Waafrika tunafaa kuishi. Tunajua familia zetu kama Waafrika ni familia ziko na kitu tunaitanga diversity.
Tunaniumiza ni wale wanawake ambao wanalea watoto peke yao, pia wananyanyaswa, na pia tuko na widows. So mimi wakikuja kuniambia family is a mother, a father, a girl and a boy, kwangu mimi na feel like wananinyanyasa sana.
We seeing women die in this country. It's so silent. Women are being killed. Young people are being killed left and center when you go for protest. It is so dehumanizing in this country.
On this International Family Day, there has been retrogressive, harmful practices that have been brought forward every now and then, and this is westernized, it's not an African thing.
Naam, huenda ikawa.